Na mchambuzi wa siasa na uongozi Maimuna Mwidau, lakini nimekujuza kwamba Kevin Mutai ndiye mwanahabari wetu ambaye anafuatilia msafara na shajara hii ya Mfalme Charles wa Tatu. Kevin, iwapo uko tayari wanisikiza, mmefika wapi? Mkitoka hapo mnaenda wapi na kwa nini? Kevin.
Naam, shukran sana Lofty na kusikia na kupata kwa njia iliyo shwari. Hivi sasa mtazamaji, tumefika na tumeweka hema yetu katika kitengo cha wanajeshi hapa Mombasa, eneo la Mtongwe, ambapo wakati wote kuanzia sasa Mfalme Charles watatu pamoja na mkewe Malkia Camilla wataweza kufika hapa na kulakiwa na Rais William Ruto pamoja na Bibi Rachel Ruto ambao pia wataweza kufika hapa, akiwemo pia waziri katika idara hiyo ya ulinzi ambaye ni Aden Duale kuweza kufika hapa na kuwalaki wageni hao. Kwanza kabisa mtazamaji, ni kuonyesha zulia hapa iliyoko hapa. Hapa ndipo ambapo meli ambayo itawaleta mfalme pamoja na mkewe itakaweza kutia nanga na kisha kushuka kupanda ngazi kutoka ule upande mwingine wa bandari ya Mombasa kuweza kufika hapa na kisha moja kwa moja kuelekea katika eneo ambalo limetengewa kufanyiwa ama wimbo wa taifa. Na kisha baadaye, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba kutakuwa na sherehe na mahanja mtele ambayo itakuwa imeandaliwa na kikosi cha wanajeshi hawa ama kikosi hichi cha wanajeshi wa maji. Kumbuka kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kuandaliwa. Pia tunaarifiwa kwamba wataweza kushuhudia tu mafunzo ambayo wanajeshi wa humu nchini wamekuwa wakipokea kutoka wenzao kutoka kule Uingereza. Na mfalme pamoja na Rais William Ruto wameandaliwa eneo ambapo wataweza kuketi na kuweza kushuhudia zoezi zima ya maonyesho hayo yakiweza kufanyika. Katika upande wangu wa kushoto niko na mwenzangu hapa Karim Rajana akikupa picha hizo. Mtazamaji, unaona hao ni wanajeshi tu ambao wanajiandaa ili kuweza kuwapokea na kuwaonyesha hawa wageni kutoka kule Uingereza. Kutakuwa na hafla kadhaa ambayo itaweza kufanywa hapa mtazamaji, na kwa hakika ni hali ambayo wengi wameisubiri kwa hamu na ghamu ili kuweza kushuhudia yale ambayo yataweza kufanyika. Kisha mtazamaji, kumbuka kwamba ziara yake Mfalme Charles watatu ndiyo ya kwanza katika kaunti hii ya Mombasa pamoja na mkewe, na kisha baada ya kutoka hapa tunaarifiwa kwamba ataweza kuzuru maeneo ama ufuo wa bahari wa Nyali kabla ya kuelekea moja kwa moja hadi kule Kilifi katika hafla nyingine. Mtazamaji, ni baadhi tu ya ni ratiba tu ambayo tumeweza kupewa, lakini kwa kina zaidi wale wanaosimamia shughuli hii wataweza kutufahamisha kwa ukina na uketo zaidi, na nikufahamishe tu pia mtazamaji kwamba taifa la Kenya lina maeneo ya ama kwa lugha ya kimombo base ya wanajeshi mbili. Kuna hii hapa Mtongwe na pia mtazamaji kuna nyingine kule Manda, Lamu. Kumbuka kwamba kikosi hichi kiliweza kubuniwa mwaka 1964, mwaka mmoja baada ya Kenya kupata uhuru, na kilikuwa kinasimamiwa na kikosi cha wanajeshi kutoka Uingereza. Na baada ya uongozi huo kutoka humu nchini, aliyekuwa rais wa kwanza kabisa hayati Mzee Jomo Kenyatta basi akachukua usukani na kwanza kuwateua viongozi ambao waliweza kusimamia kikosi hichi hadi sasa, madaraka ambayo iliweza kutwaliwa watu kadhaa, na hivi sasa anayesimamia kikosi hichi cha wanajeshi wa maji ni Meja Jenerali Jimson Mutai ambaye pia atakuwa hapa mtazamaji, pamoja na wakuu mbalimbali katika idara hii ya jeshi. Kwa hakika mtazamaji, mkoko unani kamaua, na tunaarifiwa kwamba muda wa pengine saa 6 hivi na nusu basi wageni wa heshima wataweza kufika hapa. Hivi sasa tu ni maandalizi yanaendelea tayari. Wanahabari kutoka maeneo tofauti humo nchini na hata katika vyombo vya habari kutoka ngazi za kimataifa, sote tumefika hapa, tumewekwa kwenye eneo moja na ili iweze kupatiwa tu ratiba ambayo ya maneno ambayo yataweza ama maonyesho na vitu kadhaa ambavyo vitaweza kufanyika leo katika eneo hili la Mtongwe. Na kwa hakika Lofty, tuko hapa na tumefika ili kuweza kuonyesha watazamaji wetu yote ambayo yatajiri, ikiwa ni ziara ya kwanza Kwake Mfalme Charles pamoja na mkewe Malkia kuweza kufika Mombasa, na ni tunatarajia kwamba mbali tu na maonyesho ambayo yatakuwa hapa, mtazamaji, tuko macho pia kujua ni yepi ambayo Mfalme Charles ameweza kuleta. Wengi tu wamekuwa na mtazamo tofauti pengine wakitarajia iwapo atakuja na mahanjam, ikiwemo hata kuweza kushirikisha wanajeshi wa kule Uingereza na kusaidia wa humu nchini kimitambo na hata teknolojia. Kumbuka kwamba Kenya, uhusiano wa Kenya na Uingereza haujaanza jana wala juzi basi, bali imekuwa kutoka kitambo, na hasa hapa Mombasa vile vile, mtazamaji, wakazi wa Mombasa wameweza kutaja historia ambayo imekuwa ikiwaunganisha ama imekuwa ikiunganisha mataifa haya mawili tangu jadi. Kuna baadhi ya majumba ambayo yalijengwa na wakoloni na ni baadhi ambayo pia mfalme ataweza kuzuru maeneo hayo, ikiwemo hata msikiti wa Mandhry katikati mwa jiji la Mombasa. Ndio baadhi tu maeneo pia mfalme ataweza kuzuru akiwa na mkewe vile vile, kuweza kukutana na wakazi Mombasa, vijana, hata viongozi katika ukanda huu wa pwani. Na mtazamaji, ni mengi tu ambayo tunaarifiwa ataweza kuendelea, lakini kwa hakika Lofty, tumekaa hapa na mwenzangu Karim Rajan ili kuweza kukupakulia na kuwafahamisha watazamaji wetu yote ambayo yatajiri katika maeneo haya hapa Mombasa. Lofty.
Naam, Kevin, jamani, utaratibu mzuri sana ambao umetupatia pale pamoja na shajara, lakini pengine kabla kukuachilia, umezungumzia sana kuhusiana na umuhimu wake kufanya haya yote, lakini je, ina umuhimu gani? Maanake tunajua Kenya pia imekuwa ikikumbwa na mambo mengi sana ya kidiplomasia na haswa ugaidi ambao unakuja kutokana na huu ukuruba na nchi kama Uingereza, Marekani. Je, safari hii labda kutakuwa na umuhimu gani katika kufanya maonyesho haya na kutembelea hizi ngome na hizi kambi za wanajeshi ambazo zilianza tangu enzi za ukoloni? Kevin, katika nusa nusa yako.
Naam, tunavyofahamu Lofty ni kwamba kwa hakika suala hili la ugaidi ambalo limekuwa donda sugu katika taifa hili litakuwa mojawapo wa masuala ambayo yataweza kuzamiwa zaidi na viongozi hao kutoka ama Mfalme Charles watatu pamoja na mkewe wataweza kushirikiana pamoja na kiongozi wa taifa hili ambaye ni Rais William Ruto ili kuweza kujaribu kubadilishana mawazo jinsi ambavyo mataifa haya mawili yataweza kushikana ili kuweza kuangazia suala hilo. Kumbuka kwamba sio mara ya kwanza taifa hilo ama ufalme huo wa Uingereza kuweza kuchangia katika kudhibiti na kukabiliana na janga hili la ugaidi ambalo limekuwa likikumba taifa hili. Nilivyotaja mtazamaji, ni kwamba kambi ya wanajeshi wa maji kule Manda ni kambi ambayo pia imeweza kuwajumuisha wanajeshi kutoka mataifa haya mawili na wamekuwa katika mstari wa mbele sana katika vita hivi, na ni kambi ambayo imekuwa ikikuwa mstari wa mbele kutoa usalama katika maeneo hayo ya Lamu. Kumbuka kwamba Lamu ni eneo ambalo mtazamaji, kuna rasilimali ambazo serikali imeweza kuipea uzito ikiwemo bandari ya Lamu, barabara ya Lapset, na hao ndio baadhi tu ya wadau katika sekta ya usalama ambao wanachangia kudumisha amani katika eneo hilo. Kwa hivyo Lofty, pengine huenda Mfalme Charles akaweza kutupa tu matumaini na pengine kuongeza mapochopocho zaidi ya yale mambo ambayo taifa hili la Kenya litaweza kunufaika na ujio wake hasa katika kufika kwake katika kambi hii ya wanajeshi wa maji hapa Mtongwe. Lofty.
Na Kevin bila shaka akitaja pale katika itifaki ambapo anayeongoza kikosi hiki cha wanamaji ni Amiri.